Mtazamaji, kiongozi mwingine mwenye nguvu zaidi duniani anatarajiwa kutua nchini mwezi huu na kukutana na Rais William Ruto. Kwa mujibu wa habari zilizotolewa na chanzo cha kuaminika cha habari, Rais wa Indonesia Joko Widodo anatarajiwa kutua nchini mwezi huu kwa ziara ya kiserikali mwezi huu Agosti, na hata hivyo atafanya mazungumzo baina ya nchi hizi mbili na mkuu wa nchi Rais William Ruto. Katika taarifa iliyonukuliwa mtandaoni, Indonesian President Joko Widodo expected in Kenya for a state visit this August. The economy of Indonesia is one of the emerging market economies in the world and the largest in Southeast Asia. Nairobi opened a diplomatic mission in Jakarta last year. Hata hivyo, uchumi wa Indonesia ni mojawapo wa uchumi unaoibuka wa soko ulimwenguni na makubwa zaidi kusini mashariki mwa Asia. Inaarifiwa kuwa Kenya ilifungua misheni ya kidiplomasia nchini Indonesia, Jakarta mwaka jana. Ziara yake itakuja baada ya viongozi wengine mashuhuri duniani akiwemo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida, rais wa Iran Ibrahim Raisi, miongoni mwa wengine kuzuru nchini kwa mazungumzo na Rais William Ruto. Mojawapo wa chapisho lake Ruto lilisikika likinukuliwa, "The 2023 Africa Climate Summit Nairobi September 4 to 6 is a collective step towards achieving climate positive growth and a platform to maximize opportunities for African-led climate solutions." Hata hivyo, ziara hiyo inakuja wakati nchi hii itakapokuwa ikijiandaa kuandaa mkutano wa kilele wa hali ya hewa barani Afrika mwaka wa 2023 jijini Nairobi. Mkutano wa kilele wa hali ya hewa barani Afrika utafanyika kati ya Septemba tarehe 4 hadi 6 na pia utahudhuriwa na viongozi wa dunia akiwemo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.